Asifiwe. Ni heshima tena mbele za Mungu kwa ajili ya kuwa na siku ya leo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu hapa katika chaneli yetu pendwa Gospel Stewards TV. Unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho zaidi. Leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa kuwa kama mtende. Kuwa kama mtende. Tunapozungumzia mtende ni mti ambao unastawi kwenye ukame. Mtende ni mti ambao unastawi kwenye ukame. Mtende unaota jangwani. Mtende una kawaida ya tofauti na mimea mingine. Mimea mingine inakimbia kukaa jangwani, mimea mingine haiwezi kastahimili kukaa jangwani, lakini si kwa mtende. Mtende wenyewe kwa namna ulivyo upo kwa namna ya kustawi jangwani. Yani wenyewe ulivyoumbwa una adapt, umetengenezewa mazingira Mungu alivyoumba, una uwezo wa kukua, wa kustawi hata jangwani. Wakati wengine wanaogopa, mimea mingine inaogopa, lakini mtende una uwezo wa kupeleka mizizi yake chini sana hata kukutana na maji yalipo. Kama ujuavyo, jangwani ni sehemu ambayo maji yako mbali, maji ni ukame, yaani jua ni kali, alafu ardhi yake imejawa na mchanga. Mfano jangwa la Sahara, kama umesoma habari hizo unakuwa unajua. Kwa jangwani kule kunakuwa na mimea tu ya jamii fulani chache ambayo ni mistahimilivu kwa namna ya ukame. Siku nilipokuwa nimekaa na kutafakari, nikaja kugundua kumbe katika maisha pia tunahitaji kuwa kama mtende. Na mimi binafsi niliamua binafsi kwa mimi nitakuwa kama mtende. Popote nitakapokuwepo, iwe ni dhiki, iwe ni jangwa, iwe ni changamoto, kuwe na udhia, lakini mimi nimechagua kwa hata hapo nitastawi. Kwa sababu gani? Nimeamua kuwa na mtende. Mungu yule yule aliyeumba mtende akaupa uwezo wa kukaa jangwani, ndio huyo huyo aliyeniumba na mimi, na anaweza akanipa uwezo wa kustahimili changamoto yoyote ya mabadiliko yoyote. Hivyo nawe ninakuombea neema ya Mungu, Mungu akusaidie kuwa kama mtende. Inawezekana kustawi katikati ya changamoto, inawezekana kufanya tofauti katikati ya changamoto na katikati ya majaribu mazito yaliyokuzunguka. Inawezekana kwenda kabisa na kufanya mambo makuu. Labda tusome pamoja kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 12. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, na wao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Unaona, anasema hawa ni wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanateswa na kuchukiwa na Wamisri, lakini neno la Mungu linasema kwa kadri walivyokuwa wanazidi kuwachukia na kuwatesa, wanawaweka kwenye wakati mgumu, wanawatengenezea mazingira magumu, katika nyakati hizo hizo ndio walivyokuwa wanazidi kustawi, wanazidi kuongezeka, wanazidi kupiga hatua kwenye maisha. Unaona, kwa katika maisha yao, pamoja na kuwa waliwatesa, pamoja na kuwa waliwaonea, lakini wao walistawi na kuongezeka. Hiyo ni neema ya pekee ambayo Bwana anaweza kuiachilia hata kwako utakapoamua kumtafuta Bwana kwa nguvu. Hata wale watesi wako wataaibishwa. Watakapokuwa wanajua wanakutesa, wanakuta wewe ndo unainuka. Aliwahi kuimba mwimbaji wa nyimbo za Injili, anaimba vizuri kwa walitukimbiza, walizani wanatukimbiza, kumbe walikuwa wanatusindikiza, walikuwa wanatutupa shimoni, lakini tunajua tunaibukia ikulu. Kwa sababu gani? Wenyewe walidhani kuwa wanawatesa, lakini kumbe yale mateso yalikuwa yana activate, yanafanya nguvu ya Mungu iwainue, inafanya nguvu ya Mungu iwasaidie. Hivyo na wewe unaweza kuwa kama mtende, unakaa katikati ya jangwa, unakaa katikati ya changamoto, unakaa katikati ya udhia, lakini bado unastawi. Iko hiyo neema ya Mungu ambayo inaweza kukufanya ukaenda kuwa kama mtende. Mtende unaishi jangwani, mtende una uwezo wa tofauti na mimea mingine. Hiyo neema na iachiliwe kwako kwa jina la Yesu. Bwana ainue imani yako na Bwana akuwezeshe kustawi hata katika mazingira magumu. Hapo hapo wengine walipokimbia, wewe utakaposimama na kukaa hapo, Bwana akustawishe na wao waseme si kwa nguvu zako wala kwa uweza wako, bali ni Mungu ambaye unamtumikia. Amen. Bwana akubariki na Bwana akupe neema. Ubarikiwe.